Yes, mtazamaji wa Kitenge TV, tunazungumza na Mwinyi Zahera ambaye alikuwa ni kocha wa zamani wa senior team, yani nazungumzia Young Africa, lakini baadaye akarejea kama mkurugenzi wa maendeleo ya soka la vijana kunako klabu ya Yanga. Tunaye Mwinyi Zahera ambaye tumemkuta katika mazoezi ya timu ya under 20 ya Yanga na tutazungumza naye kuhusiana na maendeleo ya soka ya vijana ambalo ni swala kubwa ambalo limemrudisha kwenye klabu ya Yanga. Mwinyi, heshima yako.
Asante sana, nashukuru.
Naona mazoezi yameanza asubuhi mapema kabisa.
Mazoezi naanza kila siku saa 2 asubuhi.
Makocha wengi wamekuwa na staili zao za uchezaji na kila timu inakuwa na falsafa yake. Kwa wewe kuwa katika timu ya vijana ya Yanga, tutegemee kuna staili ya Zahera ambayo itaenda kuzalishwa katika mpira wa Yanga unaokuja, kwamba kuna wachezaji ambao pengine watakao kuja kwenye timu itakayokuja ya Yanga itakuwa na staili ya Zahera ambayo tunatakiwa kuitegemea, na itakuwa ni staili gani ya uchezaji?
Juu ile principe inafundisha hata Ancelotti, hata Mourinho. Principe inafundisha vijana, hata Mourinho, Ancelotti wote wanajua ni hivi. Ni hivi. Na ule mchezaji wakati ataenda kule alishakuwa principe yote. Mourinho akamwambia hivi, alishaelewa moja kwa moja. Unasikia? Mourinho akamwambia mimi nacheza hivi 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 na kufanya ufanye hivi. Anafanya sababu alishakuwa na ile base yote, iko na ile yote.
Mtazamaji wa Kitenge TV, tunazungumza na Mwinyi Zahera ambaye alikuwa ni kocha wa zamani wa senior team, yani nazungumzia Young Africa, lakini baadaye akarejea kama mkurugenzi wa maendeleo ya soka la vijana kunako klabu ya Yanga. Tunaye Mwinyi Zahera ambaye tumemkuta katika mazoezi ya timu ya under 20 ya Yanga na tutazungumza naye kuhusiana na maendeleo ya soka ya vijana ambalo ni swala kubwa ambalo limemrudisha kwenye klabu ya Yanga. Mwinyi, heshima yako.
Asante sana, nashukuru.
Naona mazoezi yameanza asubuhi mapema kabisa.
Mazoezi naanza kila siku saa 2 asubuhi. Mapema. Sababu gani? Sababu kuna matimu tatu inafanya mazoezi. Under 20 wanaanza saa 2, wanamaliza saa 4, na tunaendelea tena saa 4:30 tunaanza na 17, wanamaliza saa 6, saa 6:30, na jioni kunaendelea timu ya wanawake. Gisi mnajua kipindi hii timu ya wanawake wao wengi wangali na nani na kutima mataifa. Ndio program yetu ni hivyo.
Yes, ni majukumu mapya kwenye klabu ya Yanga. Mwanzo ulikuwa ni kocha mkuu wa ile timu kubwa, lakini sasa hivi ni mkurugenzi wa maendeleo ya soka la vijana. Kwanza kazi inaendaje na mipango ikoje katika kutimiza ambacho kimekuleta Yanga sasa hivi?
Bo, mpango iko ni kwa kifupi, mpango iko ni kujenga, kutengeneza vijana. Unasikia klabu yoyote, klabu ya duniani yoyote inapaswa kuwa na program ya vijana. Unajua maklabu mingi inatoa vijana moya mbili, wenyewe wanasaidia timu kuu. Na hapa program ni hivyo, ni kutayarisha vijana kusudi wale vijana wakuwe na ile capacity ya kuweza kucheza timu kubwa. Timu kubwa. Unajua mwenyewe ukatoa vijana viwili, ukatoa watatu, inaweza kusaidia kila mwaka, kusaidia timu ikue na wachezaji wenyewe wiko na uwezo, wenyewe kuna uwezo. Na ile ndio program yenye Yanga anaitia kabisa moyoni, anaisimamia sana, anaisimamia sana. Na ndio maana tunaanza kutafuta Tanzania mzima. Tanzania mzima tutaanza kutembea kutafuta wale wa best. Best ni wale wa elite. Elite ni wale wakubwa. Wenyewe wanapaswa pia kunani ku hii training center ya Yanga kusudi tupate faida ya kusaidia Yanga na kusaidia timu ya taifa ya Tanzania.
Yes, kuna kutafuta wachezaji nchi nzima, lakini pia kuna kutafuta kuwa na wachezaji ambao tayari wapo kwenye kikosi cha kwanza cha under 20 ama under 17. Sasa ni wachezaji gani ambao tayari ni wachezaji wangapi ambao tayari mmewa recruit na mmeamua kwamba wawe katika kikosi cha under 20 na wangapi wawe katika kikosi cha under 17?
Bo, kila kikosi kitakuwa na wachezaji 24, 25 kila kikosi. Na wale waliokuwa wenyewe naliokuta ni wachezaji wenyewe walikuwa wengine walikuwa walishawasanya, wengine walikuwa hawayasanya. Ila tulifanya program ya kutia wachezaji 25. Kulikuwa wachezaji wengi walikuwa 35, wengine 40, me tulipunguza Wiki mbili iliyopita tuliangalia wote tukapunguza na tukapunguza tukaacha 24, 25. Na kwa wale 24 na 5, sio kusema kama kila mchezaji iko na ile nani wanaita fiche d'observation, ni ile iko na kitu yake yenye tunamfuatilia kwa ngambo ya technique, physique, intelligence, na namna gani anaishi na wenzake. Na kila siku tunaangalia progression ya mchezaji. Huyu anapanda, huyu anaelewa sana, huyu anakamata mi, unasikia? Na tukaona kama kutakuwa kipindi ya kusema kama stop, huyu itakuwa nguvu sana kuendelea, unasikia? Na pale inawezekana kubadilisha juu wakati unakuya na hii program, wale 24 wenyewe walikuwa hapa, unasikia? Ni wachezaji wenyewe hawakukuwa na lengo yoyote ya kusema kama mchezaji acheze timu kubwa, unasikia? Kuna wengine wiko katikati ya ile 24 wenyewe wanabakia ila ukiangalia uwezo wao au yakuwa kabisa uwezo wa kuingia academy. Okay, academy unafuta kutengeneza professional mchezaji professional, unasikia? Akili yake inapaswa kuwa juu sana. Na pale kwa 24, kufuatana na swali yako, kweli kuna wengine wenye wanaweza kushimamishwa wakati wowote, kwa gisi ya tuko sasa na ile program ya kwenda kutafuta, na tulishatafuta hapa. Kwanza kuna moja naona hapa, moja hapa alifika wiki iliyopita, akukua kwa wale 24. Me ule mtoto ukamwangalia, kwangu mie ule mtoto nadhani miezi 2 inaokuja mtamuona benchi ya nani, ya Yanga.
Ya Yanga. Pengine Zahera, kazi tayari imeanza na watu wanategemea kuanza kuona matunda kwa maana ya wachezaji ambao wanatoka katika timu ya wachezaji wadogo na kuelekea kwenye senior team. Ni kwa muda gani tutaanza kuona wachezaji wakitoka kwenye timu ya under 20 ama under 17 na kuelekea kwenye timu kubwa?
Muda unaweza kusema kama hii ni mwaka wa kwanza. Mwaka wa kwanza. Mais intelligence ya mchezaji, quality ya mchezaji haina muda. Haina muda. Ule mwenye iko na ile quality kubwa, kitu inaweza mkosea. Sasa wewe unatoka kuambia hapa, kuwataja jina, kuambia. Ule ni mchezaji mwenye ana quality yake ya kuzalika, anazaliwa nayo. Unasikia? Mchezaji kama ule miezi mbili, miezi 3 inaokuja, vitu yenye atapata, atapewa, kufundishwa namna vitu inamkosea, juu yeye anacheza na quality yake ile tutampatia, atafundishwa. Nadhani miezi 2 tu ule, nadhani inawezekana tuone faida kwa yeye kuwa siku moja benchi ya nani ya Yanga. Na kufuatana na swali yako, nadhani kikosi cha mwaka huyu kwa kuweza kutumaini kabisa tuone nani anaweza kwenda timu kubwa. Nadhani ingali miezi mingi. Ila natoka kuambia kama tunaanza
Tunaanza
kutafuta sasa. Tunaenda huku, tunaenda mikoa fulani, tunaenda huku, tunaenda Kinondoni, tunaangalia maakademi ya huku, tunaenda maakademi ya nani ya Sinza, kuna akademi fulani, tunaenda fasi fulani. Pale sasa tukesha chagua chagua mpaka mwezi wa 12, nadhani ligi itakaokuja kwa miezi 6, miezi 7 tunaweza kuanza kuona
wachezaji ambao wanatoka kwenye
inawezekana.
kuna mkusanyiko wa wachezaji wengi ambao wanatoka mitaani, wengine wanakuwa hawana ile basics za mchezo na watoa mitaani na kuwaleta huku. Ni shida gani ambayo unaipata katika kuwafundisha watu ambao wametoka tu mtaani na hawajakuwa na basics za mchezo wa mpira?
Bo, shida ni ile kunani maprincipe ya mchezo hawana. Me quality ya mchezaji mwenye kujua mchezo, kujua mpira. Kuna kitu fulani inaweza kuwa na asilimia, mnaita percentage, asilimia 40, 30 yake mwenyewe ya yenyewe anajua. Me 70 inamkosea ni ile maprincipe ya mchezo. Nacheza namba 5, role na ya namba 5 ni nini? Nacheza namba 6, ajui role ya namba 6. Yeye anajua tu asema namba 6 ni kiungo, basi unacheza hivi. Me kiungo, kazi yako ya kiungo ya namba 6 ni nini? Nacheza wing, Watu tunasema mimi ni wingi, unacheza wapi? Wingi, principe ya wingi, role ya wingi ni nini? Ajue. Unasikia? Me kama ule mchezaji alishakuwa na ile quality technique ya mchezo, intelligence yake ya kuzaliwa nayo. Me ile ma role ya nani ndio sisi tutampa. Wingi anapashwa kuwa hivi. Kama uko na mpia, kama hauna mpia unaweza kuchenga watu bila mpia. Na ile sisi tutamfundisha. Mara nyingi unafanya hivi. Unasikia? Me wakati unafanya hivi inaweza kuwa kuletea shida. Sababu gani? Unasikia? Na kila kitu, wakati kila mchezaji anatoa mkoani fulani ana ile base. Si role yetu ni nini? Kumupa kwanza ile base ya group, ya team, organization ya team, na kisha kumpatia ile base yake mwenyewe, namna gani anapashwa role yake kwa fasi anacheza. Unasikia? Na ile sasa, na njoo utaona mchezaji haiko mchezaji mmoja wa ajabu sana. Me ila iko na maile mabaya, iko maile manani ma principe ya mchezo yenye inamsaidia kwa kufanya difference. Chimunaona kata nani, tuona wachezaji, kuna wachezaji wengine wakubwa wengi wanacheza PSG, wanacheza nini, biko na manani kidogo kidogo, me kwa kusoma mpia kwa ile ma principe anaijua sana na inamsaidia. Wakati utasema mbona huyu naye anamshinda huyu, huyu anacheza Bayern Munich, fulani anamshinda, anacheza timu fulani, me saa ingine anamshinda kugisi wewe unaona kwa kuchenga, me principe ya mchezo saa ingine ana, unasikia? Kwa kucheza timu kubwa inafaa kuwa na ile wanaita intelligence.
Yes, timu
Na hii intelligence hauzalike nayo.
inatengenezwa.
Intelligence unazalika nayo kidogo na kisha wanakutengenezea. Unasikia? Na ile kutengenezea, na njoo ukaangalia wachezaji wengi wanacheza League 1. Wanacheza ligi kuu. Me wengi hawana ma principe. Hawana principe ya mchezo. Wengi hawana ile nani base. Na inaleta shida wakati unaenda kucheza na wachezaji wakubwa wenyewe kuna ile ma principe base, sama mnapata shida.
Makocha wengi wamekuwa na staili zao za uchezaji na kila timu inakuwa na falsafa yake. Kwa wewe kuwa katika timu ya vijana ya Yanga, tutegemee kuna staili ya Zahera ambayo itaenda kuzalishwa katika mpira wa Yanga unaokuja, kwamba kuna wachezaji ambao pengine watakao kuja kwenye timu itakayokuja ya Yanga itakuwa na staili ya Zahera ambayo tunatakiwa kuitegemea, na itakuwa ni staili gani ya uchezaji?
Pale sielewi vizuri swali yako, stahili ni nini?
Ile staili yako ya uchezaji, kwa maana ya mfumo ambao unapenda kuutumia, ukianza kuutumia kwa mpira wa vijana utaenda kukua mpaka kwenye klabu kubwa ya Yanga. Mfumo ambao unautumia wewe umepewa maelekezo kwamba tunahitaji staili fulani ya mpira, au tutegemee staili ya Zahera ambayo utaanza kuiona kuanzia chini?
Hapana. Hapana. Haiwezekane. Unajua hata nani Bayern de Munich. Bayern de Munich inakuja, unakamata PSG, Manchester City. Unasikia? Manchester City kwa kufanya nani programu ya Guardiola iende kwa vijana mfano. No. Kuko ile wanaita furushi. Manchester City wana ile nani ya kutengeneza vijana kwa maprincipe ya mchezo. Unasikia? Principe ya mchezo. Okay? Na kocha mwenyewe anakuya iko pale kufundisha Manchester City, yeye anakuya na ile filosofi yake.
Kwa principles za mchezo anazitengeneza Mwinyi Zahera, lakini wachezaji wanaweza kuwa tayari kufundishwa na kocha yeyote.
Okay. Ile ndio unasema kitu ya nani? Ni hivi. Ile principe ya mpia ni hakuna principe ya mtu fulani, ya kocha fulani. Principe ya mpia ni ile, ni hii ni moja moja. Unasikia? Sasa filosofi ya coach njo iko tofauti. Kila kocha anakuya na filosofi yake. Kuna kocha mmoja wanasema mie sitaki beki wangu full back kila mara kwe napanda kwe napanda. Kuna mwingine anasema mie full back wangu wakati tunashambulia asilimia 50 au 60 anapaswa kupanda kwenda kufanya hivi. Okay, wingi wangu mie sitaki ukuwe na shuka sana kwa kutafuta mpira. Mimi nataka, unasikia? Ile ni filosofi ya kocha. Mais principe ya wing, principe ya namba 6 ni moja katikati ya dunia mzima. Unasikia? Na ile njo vijana wanapasha kujua ile ma principe. Juu ile principe inafundisha hata Ancelotti, hata Mourinho, Principe mimi nafundisha vijana, hata Mourinho, Ancelotti wote wanajua ni hivi, ni hivi. Na ule mchezaji wakati ataenda kule alishakuwa principe yote. Mourinho akamwambia hivi, alishaelewa moja kwa moja. Unasikia? Mourinho akamwambia mimi nacheza hivi hivi hivi, nafanya ufanye hivi. Anafanya sababu alishakuwa na ile base yote, iko na ile yote.